Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na mwanaye ambaye ni Nasibu Junior. Diamond Platnumz na mwanaye Nasibu Junior. Moja ya video ambayo ameposti Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, ameonyesha maisha ambayo anaishi na Nasibu Junior, wanavyocheza na kuenjoy. Mimi nafikiria Diamond Platnumz ameamua kuishi na mwanaye. Sidhani kama atarudi tena Kenya. Hata kama atarudi Kenya, nafikiria atakuwa anaenda kusalimia na kurudi tu. Sasa video hii imezua gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya Diamond Platnumz kuipost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story. Wadau mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao. Diamond Platnumz anapenda watoto sana. Kiukweli anapenda watoto kinoma noma. Hebu tutazame video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini baada ya Diamond Platnumz kuweza kuipost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram.
Okay, come, come, come. Good boy. Yeah, boy. Yeah, boy. Woyo, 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 woyo. Come this way. Woyo, woyo. Okay, C is for?
C for corn.
C is for what? C is for corn. B is for?
B for balloon.
B is for balloon. All right. And P is for?
Plate.
C is for plate. Genius. Look at you, super handsome.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo inazungumziwa sana kupitia mitandao ya kijamii baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba Diamond Platnumz anampenda sana huyu mtoto kuliko mtoto mwingine. Diamond Platnumz naambiwa anampenda sana Nasibu Junior au Tom Kaka kuliko mtoto mwingine. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba mtoto kaamua kuishi kwa bibi kabisa huyo. Mtoto kaamua kuishi kwa bibi kabisa huyo. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mimi huwa najifikiria sana na maswali yangu hayajawahi kupata majibu. Kwa nini Diamond Platnumz? Kwa nini Diamond Platnumz alimkataa mtoto wa Hamisa Mobetto? Kwa nini Diamond Platnumz alimkataa mtoto wa Hamisa mwana wa Mobetto? Kwa nini? Wakati inaonekana anapenda sana watoto. Naambiwa kwa nini Diamond Platnumz alimkataa mtoto wa Hamisa Mobetto wakati yeye inavyoonekana anapenda sana watoto? Jambo ambalo limeibua maswali mengi sana. Kwa nini Diamond Platnumz alimkataa, kwa sababu gani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tell daddy to back to my mama, mwambie baba yako arudi kwa mama yako. Lakini Juma Lokole huyu akaweka emoji za makopa kopa tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we mwambieni baba yako aongeze mtoto mwingine na mama yako, lakini mapacha wanaofanana haihitaji DNA hapa. Tanasha Donna uliupiga mwingi sana. Mimi ni Simba, akaweka emoji za fire fight. Tanasha is back to Diamond Platnumz. Unaambiwa watu wengi wanataka Tanasha Donna awe mke kabisa wa Diamond Platnumz. Lakini huyu akaja akasema kwamba imagine sasa Tanasha akimpa Diamond katoto kasichana, akaweka emoji za makopa kopa, mbegu safi sana. Naambiwa imagine kama Nasibu Junior Tom Kaka yuko hivyo, Diamond Platnumz akimpatia sasa Tanasha, akimpatia Diamond Platnumz katoto kakike vipi? Lakini kisimba cha visimba Dangote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba no DNA needed hapa. Lakini Nasibu Junior, tunaomba basi picha ya pamoja na wazazi. Nasibu Junior, tunaomba picha ya pamoja akiwa na wazazi wake. Lakini huyu hapa, gonga like hapa kama unamkubali Nasibu Junior, simba mdogo huyo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba masimba wawili hawa jamani. Lakini mama yako na mama yake wanao na wewe kuna jambo hapo. Lakini huyu hapa akaja akasema unyama mwingi Tom Kaka. Huyu hapa akaja akasema kwamba mbona sikuoni. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba I love you big boy. I love you big boy. I'm very happy today. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake, huyu akaja akasema Tanasha Donna, msaidie mwenzako mpime DNA ili aumbuke. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba imagine mrembo kama huyu anakutolea watoto kama hawa, lakini unamwacha. Uwi, kweli uchawi upo. Naambiwa mrembo kama Tanasha anakutolea vitoto na watoto kama Tanasha Donna Oketch, alafu bado unamwacha. Kweli uchawi upo. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.